Ambayo ni vijana wa bodaboda hapa mtaani Bangal, na ningependa kusemezana nao mmoja baada ya mwingine, labda walikuwa na la kusema. Nikianza na wewe, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abubakar.
Abubakar, jina mzuri. Sauti peleka juu, wafuasi wakusikie vizuri. Labda nikiuliza madhumuni, yani nikiuliza lengo, main aim ya kuanzisha hii group, labda ilikuwa ni nini?
Main issue ambayo tumeanzisha hii group tumeanzisha kwa sababu ya kufaidisha sisi wa vijana ya Bangal bodaboda. Vijana bodaboda wengi wanaambiwa hawana sheria ya barabara, lakini sisi tumeamua ya kwamba tujiendeleze, tuhakikishe.
Nasema hivi, changamoto ambaye tunaipata mbeleni, tumeitisha msaada kutoka serikali lakini imeshindikana. In 2019 nadhani tulifanya yani kulipa pesa ya county council 2,000 2,000, lakini hiyo pesa hata hatujui tu imepita njia gani. Kutoka 2019 mpaka saa hii hakuna hata shed ambayo tumetengenezewa. Sisi kama bodaboda tunasimama chini ya duka, mbele ya hoteli, hapo juu lami, hata hujui mtu anasimama jua kali yote, mtu anasimama tu ovyo kila mahali, hata hatuna shed. Shida moja kubwa ambayo sisi tuko nao ni hiyo, na walichukua ahadi kwetu, walisema tutatengenezea shed, pesa tumelipa, shed bado haijajengwa, sisi bado tunaendelea kuchomeka na jua. Hiyo sio ungwana. Natakana serikali wajikakamue, watujengee shed mbili tatu ndani ya town, hata tunataka ikuwe zaidi ya 4.
Mimi kwa kama chairman naitwa Osman Yusuf Kuno. Kwa naomba serikali watusaidie vile wanaweza kutusaidia. Hayo ndio mimi naomba.
County Council walichukua pesa 2019, walichukua pesa, hakuna kitu yoyote ametujengea. Je, raundi watakuja na njia gani watuambie tulipe tax, na hakuna kitu yoyote ambayo ametusaidia sisi.
Kwa naomba serikali watusaidie vile wanaweza kutusaidia. Hayo ndio mimi naomba.
Vijana wamejitolea, wamechanga ile kidogo wanapata. Ninaomba county government, national government, stakeholders, all well wishers wasaidie hizi vijana wamejitolea kupata certificate ya SACCO katika hii hali ngumu ya corona, hawakajitolea wakamudu kwenda mpaka Hola na kurudi kupata hiyo certificate. Kwa sasa hii maisha ni ngumu, huwezi pata vijana kama hawa wanajitolea. Kwa hivyo naomba all stakeholders wasaidie hizi vijana na county council pia wajenge bodaboda shed ndio wapate morali waendelee mbele. Shukrani.
Twende.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuleta sote pamoja hapa. Pia nashukuru vijana bodaboda kwa kutualika sisi pia hapa. Ya tatu, ningependa kuomba serikali ama viongozi wasaidie vijana bodaboda ambayo walijitokeza, walitengeneza certificate ya bodaboda SACCO Bangali ambayo haijawahi kuwa nayo SACCO. Pia tungependa pia vijana wakuwe pamoja na wawe wanaeneza wanajiinua wao wenyewe. Na tena wale viongozi ambao tumewachagua, hii ni kazi yao kubwa kusaidia vijana bodaboda, hasa hasa vijana ambayo walikutana wote wakaona kuwa maendeleo wanaweza endelea wao pamoja, wakichanga pesa kila wiki 100, ambaye ni changamoto kubwa sana kwa kila mwana bodaboda kuleta 100 kwa wiki hii. Pia vijana wako na Wakiwa na hiyo changamoto bado wako na bodaboda ambaye walichukua loan ambaye kila wiki wanalipa zaidi ya 500. Hiyo pia inawasumbua sana. Tunaomba serikali iwasaidie vijana, na hasa sio serikali peke yake, ni wale viongozi ambao tumewachagua, wale county level na pia national level. Na pia tena tunasikia.
Kwa kweli ni vijana ambao wako na jitihada na juhudi zote kuhakikisha wamepata jasho yao. Naam, haba na haba hujaza kibaba, na siku zote mgagana upwa hali wali mkavu. Mie ni toto la nyumbani Mohamed Yusuf, Saido TV. Kwa vijana wa bodaboda na waambiaje, mambo ni kangaja, huenda yakaja na yakikuja, bila shaka mtakula nyama za mapaja. Saido TV.